Mtazamaji, tung'amue yanayojiri kwenye riadha ambapo kesi ya mauaji wa aliyekuwa bingwa wa dunia Agness Tirop ilianza kusikizwa hii leo katika Mahakama Kuu ya Eldoret ambapo shahidi mkuu alitoa ushahidi. Familia kupitia kwa wakili wake Hilary Cheboi Kibaseta walisema wanatumai kuwa familia hiyo itapata haki. Victor Lapita Koilel anayetoka Narok na ambaye alifanya mazoezi mara kwa mara na Tirop mjini Iten alifafanua maisha ya nyakati zake akiwa na marehemu. Koilel alifichua kuhusu ufahamu wake kuhusu uhusiano wa wawili hao hadi alipopatikana akiwa ameaga dunia nyumbani kwake huko Iten tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2021. Koilel aliambia mahakama kuwa moja ya nyakati muhimu za mazoezi ya marehemu ilikuwa miezi kabla ya michezo ya Olimpiki jijini Tokyo mwaka 2021. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 15 mwezi huu.
The court is busy. Actually, there is one judge handling all the matters in this region, and we could not continue with this particular witness, the last witness. So we will come back on Friday of 15th December for cross-examination of that witness who was stood out. And also, this matter has been pushed to 15th to 8th and 9th of May 2024 for purposes of handling the remaining witnesses.
So far the progress is good. We as the advocates, we are happy with the progress of the court, and we also understand the reason why the court has adjourned the matter. For the reason that my colleague has stated, we have explained to the family and they are satisfied.
Years at 30.29 is going to be smashed. Agness Tirop takes the win and the world record. You actually recover twice as quickly as the athlete in second.